Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji, tusome neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 13 hadi aya ya 15, na tupate ujumbe ambao Mungu leo anapenda kutushirikisha. Yesu aliletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Neno la Bwana. Yesu kama ilivyo kawaida yake alitumia kila fursa kufundisha. Kama alipoulizwa juu ya talaka, je, ni halali? Alitumia fursa hiyo kufundisha hata juu ya ndoa halali ya mtu mume na mtu mke. Na akasema ukimwacha mkeo kwa sababu yoyote, basi ukaoa mwingine unazini, manake ile ndoa ni halali, huruhusiwi kuiacha, utakakoenda kwingine kokote unatenda dhambi. Na hivyo alitaka kuonyesha pia kwamba wapo watu wanaofunga ndoa ambayo si halali, wanaishi si halali, hao ni waasherati. Ndio maana akasema isipokuwa kwa sababu ya uasherati, akiwa na maana kwamba wale ambao wanaishi uasherati ndio wanaweza kuachana, kwa sababu ile sio ndoa, ni uasherati, maana yake wanatoka katika dhambi. Sasa pia anapoongea juu ya watoto, anaongea juu ya watoto wale ambao ni zawadi ya utakatifu wa ile ndoa, ule muunganiko kati ya mume na mke. Na hawa watoto wanatakiwa wapendwe kwa sababu wao ni matokeo ya upendo kati ya mume na mke. Na hivi wanapokuwepo watoto ni kielezo cha baraka ile ambayo aliitoa Mungu katika ndoa. Sasa hawa watoto pamoja na kwamba ni baraka, pamoja na kwamba ni matokeo ya upendo kati ya mume na mke, lakini si kwamba hawasababishi changamoto katika familia. Changamoto ya watoto ya kwanza ni kwamba watoto hawaelewi kitu chochote. Wakiona moto watataka kushika moto, wakiona kisu watataka kushika kisu. Na ndio maana hata Waswahili wakisema mtoto akililia wembe mpe, hawana maana kwamba mtoto apewe kitu kitakachomdhuru. Wana maana tofauti kwamba mtu ambaye ni mzima lakini anataka kuishi kama mtoto, ana akili ya kitoto, hebu tumwache ajifunze katika makosa yake. Sasa mtoto anatakiwa aelekezwe kwa sababu akili yake sio kama ya mtu mzima. Na hivi kujipa muda wa kumwelekeza mtoto, kumbembeleza mtoto anayelia pengine usiku mzima, ni swala ambalo ni gumu na wazazi wanaweza kulifanya kwa sababu wanajua wajibu wao. Ndio maana Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, akawabariki. Na akasema wale ambao watakuwa kwa mfano wa hawa watoto, hao ufalme wa mbinguni ni wao. Yesu alikuwa na maana kwamba sisi mbele ya Mungu tunahitaji daima kujifunza. Hatuwezi kusema kwamba tunajua kila kitu. Tupo kama watoto ambao daima tunatakiwa kujifunza, daima tunatakiwa kuelekezwa, daima tunatakiwa kuangalishwa, daima tunatakiwa kubebwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukiwa na kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu na kujiona kwamba sisi tunaweza, hapo ndipo tunapokosea. Ndio maana Yesu anasema yoyote anayetaka kuingia katika ufalme wa Mungu lazima awe kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo anamtegemea mzazi wake kwa 100%. Na ndivyo sisi, ili tuingie katika ufalme wa Mungu, tuwe kama watoto, tumtegemee Mungu Baba yetu kwa 100%. Watoto wadogo wanahitaji daima kulindwa, na sisi tunahitaji ulinzi wa Mungu. Watoto wadogo wanahitaji daima kuelekezwa, na sisi tunahitaji kuelekezwa na Mungu. Awe mchungaji wetu atupeleke kwenye malisho yaliyo sahihi. Hivyo ndugu zangu, kielezo ambacho Yesu anakitumia cha watoto wadogo anatukumbusha jambo kubwa sana, kwamba tuwe wanyenyekevu mbele ya Mungu na mbele ya wenzetu. Sisi hatujakamilika, bado tunahitaji maongozi ya Mwenyezi Mungu, bado tunahitaji maelekezo ya walezi wetu, ya wote wanaotutakia mema. Tuwe kama watoto wadogo ambao wanahitaji ulinzi, Wanahitaji uongozi, wanahitaji daima kuelekezwa. Mbele ya Mungu lazima tuwe hivyo. Hatuwezi kwenda mbinguni kwa namna tunayotaka sisi. Lazima tukubali kuifuata njia anayotuongoza Mwenyezi Mungu. Mzazi anapomwona mtoto anaenda kwenye hatari, anamkimbilia na kumwokoa. Na ndivyo sisi Mungu wetu anapotuona sisi tumejiweka mbele yake kama watoto, tunapoingia katika hatari anatukimbilia na kutuokoa. Mungu ametumia kielezo hicho cha familia, kielezo cha uhusiano kati ya baba, mama, kielezo cha uhusiano kati ya wazazi na mtoto, kuonyesha jinsi gani sisi wanadamu kama tunavyohitaji familia, tunayohitaji upendo uliopo ndani kati ya mume na mke, ambao hawatakiwi wafikirie swala la talaka, bali wafikirie swala la baraka aliyowapa Mungu. Katika ndoa watu wanapokeana kama walivyo katika mapungufu yao. Mume ayajue mapungufu ya mkewe na ayapokee, mke ayajue mapungufu ya mumewe na ampokee, kwamba huyu naye ni mtu kama mimi, Mungu ametaka nimshirikishe maisha yangu. Mungu atatupa zawadi tuweze kuwa na watoto tuwalee, na hawa watoto ni kielezo cha baraka ya Mungu. Basi ndugu zangu wote tukubali kuwa watoto mbele ya Mungu kama zawadi katika kanisa ambalo limetuzaa, na tuweze kukubali maelekezo tunayopewa na kanisa ambaye ndiye mzazi wetu katika imani. Tumsifu Yesu Kristo.